Mimi ningependa tu kufurahi ni kwa ajili ya maisha ambayo tumekuwa nayo na mama. Mama amekuwa mzuri sana kwetu.
Nitammiss sana. Asanteni kila mtu mwenye amekuwa akitusaidia.
We need is just prayers. Tusaidieni na maombi sana. Mbali.
Enough. My mom, she was my everything. Ni sawa tu.
Mi ndio nilikuwa naishi na mom from hawa walipata nyumba zao wakaenda, tukaachwa sisi peke yetu, mimi na mom. So we have been staying with mom from 2017 mpaka 2023. 2017 alikuwa na anaanza kusema anaumwa na kichwa, but si tulifikiria tu ni kichwa ya kawaida. Na tunambuyia painkillers, anameza, anasema amesikia vizuri. Sasa vile ilifika 2018, hiyo kichwa ikaanza kukua inauma sana sana kabisa. Tuka nini, akaenda Lions juu ilikuwa imefika point hawezi ona on the left, on the right side ya macho. So ikafika mahali akajipeleka mwenyewe Lions. Kufika Lions akapimwa, akaambiwa hana shida ya macho, twende tujaribu uangalie kama ni kichwa ndio iko na brain ndio iko na shida. So hapo tukaenda Amat, tukatoka Amat tukaenda Mediheal. Mediheal bado tu tunaambiwa there is nothing wrong. Sa kuenda Kikuyu, kuona physician Kikuyu, akasema to schedule an appointment with a neurosurgeon. Neurosurgeon ni daktari wa ubongo. So tukaschedule hiyo appointment na neurosurgeon on a Tuesday. Kwenda huko on a Tuesday, mama akaenda peke yake, akaambiwa ukuje the following week, but sasa usikuje peke yako, ukuje na kama mtu mmoja ama watu wawili. The next Tuesday tukatoka tukaenda mimi, George na Max, tukaenda hospitali. Daktari akatuambia if it's possible twende afanyiwe MRI, CT scan, CT scan waangalie if there's a problem kwa brain. Sa kuenda tukampeleka bado Mediheal, akafanyiwa hiyo Mediheal na Lancet, tukampeleka akafanyiwa hiyo scan, tukarudisha results. Sa vile tulirudisha results, daktari akatuambia she has a growth in her brain, a brain tumor. So vile aliangalia hiyo scan akasema it's operatable, inaweza tolewa. Akatuexplainia the pros and the cons ya hiyo surgery na tukaelezea mama, mama akasema ni sawa, she will go through with it. So after a month ya kumeza dawa kujaribu hiyo swelling ni go down, tukarudi tena huko, akatuschedulia appointment Coptic ya kufanyiwa hiyo procedure. So tukiwa Coptic tulikaa for a week, akafanyiwa craniotomy, hiyo tumor ikatolewa, but at that point when tuliongea na daktari akasema when it comes to the brain hawezi toa hiyo tumor yote juu inaweza mess up na the functioning yake ya. So after hiyo wiki iliisha, tulianza kuenda checkups once a week. Tukakaa tena tukaanza kuenda once a month. So after hizo checkups tukaanza kuona ni kama hayuko sawa, she's getting seizures, akashindwa kuongea, akapoteza speech, akapoteza memory, akapoteza saa zingine hata taste, hakuwa na taste, akapoteza saa zingine haezi sikia. Saa zingine hata ukikuja kwa nyumba anakuuliza we ni nani, lazima tena uanze kumrudisha nyuma, mimi ni huyu, mimi ni huyu. Saa zingine hata alikuwa anaita George kijana, saa zingine hakumbuki jina yake, mimi ananiita mum, juu saa zingine haezi kumbuka mum alikuwa ananiita Kangu, hakuwa anajua kuniita Sylvia. After hizo nini zote, hizo shida zote mama amekuwa nazo, ilifika point hajielewi kabisa, you have to be there, respond, ukuwe tu hapo wewe ndio unamshughulikia, but unajua mambo ya Nairobi, pesa itoshi. Saa mi natoka asubuhi namwacha kwa nyumba, ikifika mchana hapo unajaribu kumpigia simu usikie kama ako sawa, kama amekula. Nilikuwa nampikia food namwachia tu hapo, yeye anajipashia moto.
So mama aliendelea hivyo. Hiyo kitu ambayo Sylvia ameongelea, alikuwa akisahau vitu sana. At times hata kuna watu, ninajua kuna watu hapa mama aliwahi waambia hapikiwi chakula, hakuli kitu. Kuna watu hapa amewahi waambia, si ndio? Ni kwa sababu ya hiyo ya kusahau. Huwezi kuwa ati unaacha mama yako na njaa. Madhe alikuwa anasahau kabisa, hata anaweza kula na asahau amekula. That was what ilikuwa inaendelea kwa brain yake. So tulifika mahali tukaamua tumrudishe kwa yule Dr. Njiru. Tukamrudisha, ilikuwa November, then ndio Dr. Njiru akarecommend tubadilishe madawa, lakini tukishabadilisha dawa tumweke akae for atumie for 2 months, then akuwe na appointment na daktari. Hiyo appointment ilifaa ikuwe tarehe 9 Januari, the second Tuesday of the year, lakini mam aliitika mwito kabla hajafika hiyo siku. So for now what we can say, hatuna uhakika kamili kwamba ni nini ambayo ilimuua mam because after hiyo surgery ndio kukaanza kukuwa na hizo eventualities, vitu ambavyo vilitokea baadaye, hiyo kusahau vitu, hiyo kupata kitu kama stroke, mkono inakataa kufanya kazi, mdomo ukapinda, akapoteza speech, akaanza kusahau vitu. So hatuko sure what killed mom, lakini what we know ni kwamba mom alikuwa anaumia sana, alikuwa anaumia sana, na hizo ugonjwa ndio zilimmaliza mama yetu. Ni asanteni sana.
Kwa ufupi, marehemu Mary alizaliwa mwaka wa 1961. Aliwekwa wakfu tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1961. Alisoma hadi kidato cha nne. Alifanya kazi ya ukarani. Ameacha watoto watatu na wajukuu wawili. Alikuwa mhazina wa ofisi ya wamama katika kanisa la Highway PAG. Aliugua ugonjwa wa uvimbe wa ubongo, brain tumor. Ameishi miaka 62, miezi 9 na siku 26 duniani. Tunapata maandishi kutoka kitabu cha Timotheo wa pili 4:7. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nikailinda. Sote tuseme amen.
Siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Yehova Nyasaye, Mary kwamenyaji naye, kogenda naye, yakumara mihiga juwamuragira, rugendo rwire ruduchi, kirindwa chetege chikumbugura, kirindwa kigasizwi, jamii ibarikiwe, wote ambao wamezingira kaburi hii wabarikiwe. Ni kwa Yesu Mwokozi naomba, amen. Shusha. Miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Amen. Bwana abariki.